Ni saa 2 unusu majira ya Afrika Mashariki. Hizi ndizo habari za sasa. Jina langu ni Margaret Nekesa. Mahakama ya Rufaa imeonya vikali viongozi wakuu serikalini na wahusika wote katika kesi kuhusu mageuzi ya katiba kupitia mchakato wa maridhiano BBI dhidi ya kujadili kesi hiyo katika vyombo vya habari na kwenye mikutano ya hadhara. Rais wa Mahakama ya Rufaa Daniel Musinga, Jaji Roselyn Nambuye na Jaji Hannah Okwengu walimtaka Rais Uhuru Kenyatta aheshimu mahakama, akieleza kwamba hakuna haja ya kuwakejeli majaji na kuwashtumu. Majaji hao walitoa agizo hilo baada ya kuomba na wakili Daniel Dagley waruhusu wawakili kuwasilisha kesi ya kutaka Rais Uhuru Kenyatta achukuliwe hatua kali kwa kuonyesha madharau kwa koti alipozungumzia kesi hiyo wakati wa sherehe za Madaraka. Malumbano makali yalizuka Alhamisi kati ya gavana wa Nandi Stephen Sang na seneta wa kaunti hiyo Samson Cherargei kufuatia madai kuwa serikali ya kaunti hiyo ilitumia shilingi bilioni 1.39 kutekeleza miradi gushi. Kulingana na ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu Nancy Gathungu, serikali ya kaunti ya Nandi ilikamilisha mradi kati ya miradi 410 iliyoratibiwa kutekelezwa katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2018 na mwaka 2019. Kutotekelezwa kwa miradi kulihujumu utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya kaunti ya Nandi na ruwaza ya maendeleo ya mwaka 2030 nchini. Akirejelea ripoti hiyo, Seneta Cherargei ambaye ni mwanachama wa kaunti hiyo alidai kuwa kutotekelezwa kwa miradi iliyoratibiwa kwenye mpango wa maendeleo katika kaunti ya Nandi ni njia mojawapo ambapo magavana hutumia kuiba pesa za umma. Kampuni ya matunda ya Del Monte Kenya Limited DMKL ya Thika imeanza mpango wa kusambaza sodo kwa wasichana ambao ni wanafunzi wa shule za msingi na za upili. Meneja wa masoko na mauzo wa kampuni hiyo Margaret Nyoro alisema kampuni hiyo itaendesha mpango huo kwa miezi 5 mfululizo kuanzia mwezi Juni mwaka 2021. Akisema watasambaza paketi 5,200 za sodo kwa wanafunzi wapatao 900 kwa muda huu. Kwingineko ni kwamba vijana 12 wanashukiwa kuwa wa genge la Wakali Kwanza wamejisalimisha kwa maafisa wa polisi kaunti ya Mombasa. Vijana hao ambao wengi wao wako chini ya umri wa miaka 18 na wengine katika umri wa miaka 20 walijisalimisha katika kituo cha polisi cha Nyali wakiwa pamoja na mwenyekiti wa shirika la Msalaba Mwekundu. Kufikia hapo, msikilizaji, sina la ziada ila kutia kikomo. Tuungane tena kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Margaret Nekesa. Kwaheri.